Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanihi ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mfululizo wa masomo yetu katika channel yetu ya Kamna Hijama Clinic Center, leo tutatoka kidogo kwenye kuizungumzia hijama, tutazungumzia dalili za mtu mwenye mashetani, yaani jinsi gani wewe unaweza ukajitambua kwamba umeathiriwa na madhara ya kishetani au umeathiriwa na athari za uchawi. Na hii ni kutokana na kwamba kliniki yetu sio tu kwamba tunashughulika na hijama, lakini pia tunashughulika na masuala ya ruqya sharia kwa kuwasomea ruqya wale ambao wameathiriwa na mashaitani, sambamba na kuwafanyia hijama kwa ajili ya kuwatibu maradhi hayo ya kishetani kupitia ruqya sharia na tiba ya hijama pamoja na dawa zinazokubalika kisheria. Dalili ya kwanza, ukitaka kujifahamu ama ukitaka kujichunguza kwamba wewe unaweza ukawa umepata matatizo ya mashetani, kwanza kabisa dalili yake ni kuumwa kichwa upande mmoja, au kuumwa masikio, au kuumwa meno, au kuumwa mgongo, au kuumwa kiuno na kubanwa kifua. Hizi hali zikiwa zinakutokea ni moja katika dalili ya mtu mwenye mashetani. Kuumwa kichwa upande mmoja maana yake kwamba ikawa ni hali ambayo inajitokeza mara kwa mara, kujikuta kichwa kinakuuma upande mmoja, au ukapata matatizo ya kuumwa masikio, lakini ukienda kwenye vipimo hospitali wakikupima hakuna problem yoyote ndani ya mfumo wa masikio, lakini mara zote huwa unapata magonjwa ya kuumwa kwa sikio au kuumwa meno. Unakuta meno yanakuwa yanakuuma, lakini sio kwamba labda jino limetoboka au vipi, lakini tu meno yote kiufupi, wewe huwa unapata maumivu mara kwa mara kwenye meno. Hata ukila dawa ufanyaje, bado unakuta yako vile vile anauma. Hii ni dalili kwamba wewe utakuwa na mashetani. Au maumivu ya mgongo, maumivu ambayo yakiingia kwenye vipimo hakuonekani shida yoyote, hakuna shida katika pingili, hakuna shida katika diski, lakini mgongo umekuwa unakuuma, uumaji ambao unashindwa hata kufanya shughuli zako. Lakini pia kuumwa na kiuno na kubana na kifua, kiuno kuuma na kubana na kifua. Hii ni dalili ya kwanza miongoni mwa dalili ambazo zinakusanya viashiria vya mtu kujijua kwamba yeye tayari ameathiriwa na mashetani. Ukiwa na dalili hizo, basi ni vizuri ukafanya mchakato mapema kuweza kupata ufumbuzi wa uhakika ili kuondokana na athari hizo. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa akina mama. Kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa akina mama, kujikuta kwamba mara kwa mara umekuwa unapata maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Ukienda kwenye vipimo hakuna shida ya uvimbe wala mirija yako ya uzazi haina shida, ovari zako wala hazina shida, mji wa mimba wala hauna shida, lakini maumivu ya tumbo yamekuwa na ya kusumbua mara kwa mara. Dawa unamaliza kutumia hizo za hospitali, ukienda hospitali unaambiwa hormone imbalance, lakini ukitumia hizo dawa za kufanya homoni zikae sawa hazikai sawa, ndio kwanza maumivu yanaendelea kuzidi tu. Basi hali hii itakapokuwa inakutokea na ikawa ni sugu ya kutokusikia dawa wala tiba yoyote, basi ujue unaweza ukawa tayari umepata athari ya kuwa na mashetani. Lakini dalili ya tatu ya kujijua mtu ambaye mwenye shetani, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, ukakuta mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Ukienda katika vipimo vya biolojia, ukipima kama ni pressure, pressure yako iko sawa tu, wala haina tatizo lolote, lakini kuna wakati mapigo ya moyo yanaenda mbio. Labda inawezekana labda kupiga moyo mbio, inawezekana labda upungufu wa madini labda kama calcium au upungufu wa damu. Ukienda kwenye vipimo madini yako, madini kwenye kiwango cha madini kipo sawa, kiwango chako cha damu wala hakina shida, hakijapungua wala hakijazidi, lakini wewe unakuwa unapata hali za moyo kwenda mbio mara kwa mara, na wakati huo pressure hauna, huna cholesterol wala nini, ujue hicho ni kiashiria cha kuwa na shetani. Au kushtuka bila sababu, ikawa inatokea kuna wakati unashtuka tu, umeona, lakini hakuna sababu kwamba kuna mtu akushtua wala nini, lakini matukio ambayo yanajirudia rudia mara kwa mara.
Hali hii ni moja katika ishara kwamba wewe utakuwa umeathiriwa na mashetani. Dalili ya nne, kuhisi mwili kuwaka moto hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Mwili kuwaka moto, kujikuta mwili unawaka moto, unasikia kabisa joto kama la homa, lakini ukienda kwenye vipimo huna malaria, huna chochote katika homa, lakini mwili unawaka moto, au kuwaka moto miguu unasikia inawaka moto, au unapata ganzi kali sana, lakini hauna upungufu wa vitamini, mzunguko wako wa damu wala hauna shida, lakini unajikuta wewe unapitia katika ganzi, unapitia katika maumivu makali ya miguu. Hii ni ishara kwamba wewe utakuwa umeathiriwa na mashetani. Hiyo ni dalili ya nne katika dalili za mtu ambaye amesibiwa na mashetani. Dalili ya tano ya kujijua kama una mashetani, kizunguzungu nyakati fulani, kupata kizunguzungu nyakati fulani, ukajikuta hali ya kizunguzungu inajirudia mara kwa mara, hauna pressure wala huna dalili za stroke zinazotokana na dalili za kibiolojia zile. Ukienda kwenye vipimo maabara, hakuonekani kama una shida yote katika ubongo, hauna shida katika mishipa, lakini kimekuwa kinakuandama kizunguzungu mara kwa mara. Hii hali ni ishara kwamba wewe utakuwa umesibiwa na mashetani. Dalili ya sita katika dalili za mtu mwenye shetani ili kujijua, kuumwa tumbo sana kwa akina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoka damu nyingi au kutoka damu chache sana. Hii ni katika dalili pia, nayo ni katika miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashetani. Ukajikuta unapata maumivu makali sana ya tumbo wakati wa hedhi, ima unapokuwa siku tatu kabla ya hedhi au siku moja kabla ya hedhi, basi unapitia kwenye maumivu makali ya tumbo. Hii ni ishara kwamba utakuwa na shetani, au unatokwa na damu nyingi sana, au inakuwa ni chache sana. Kwa kawaida hedhi iliyokuwa ya afya inatakiwa iwe kati na kati, isiwe nyingi sana na wala isiwe chache sana. Kwa hiyo ikiwa nyingi sana inakuwa ni tatizo, ikiwa chache sana inakuwa ni tatizo. Endapo unapata hedhi nyingi, lakini ukienda kwenye vipimo vya kibiolojia hauna shida kwenye homoni, wala kusema labda sijui labda una viashiria vya kansa ya kizazi hauna, lakini umekuwa unamwaga damu nyingi. Hii inaweza ikawa ni dalili miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashetani. Au kupata hedhi chache, ukajikuta kwamba unapata tu vitone siku moja tu alafu inakuwa imekata. Hii sio dalili njema, ni dalili miongoni mwa dalili za mtu mwenye mashetani. Na ni muhimu sana utakapoona viashiria hivi utafute ufumbuzi kwa haraka ili kuweza kujinasua kutoka katika dhulma, kutoka katika giza la mashetani. Dalili ya saba, akina mama kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, kukosa hamu ya tendo la ndoa na kulichukia kabisa. Ukaona kwamba mwanamke umekuwa wewe unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Maumivu haya yanaweza kanasababishwa pia mtu mwenye shida katika ya uvimbe katika mji wa mimba, lakini pia maumivu yanaweza kusababisha kwamba kuwa na matatizo fulani fulani ya kibiolojia, lakini akienda kwenye vipimo hakuna tatizo ambalo linaonekana, lakini akishiriki tu tendo la ndoa anajikuta anapata maumivu makali sana katika tendo la ndoa. Hii ni ishara kwamba wewe utakuwa umesibiwa na mashetani. Kwa hiyo kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa au kulichukia lile tendo la ndoa, yani kulichukia lile tendo la ndoa, yani unakosa hamu, lakini pia wakati unalichukia. Ukosaji wako wa hamu hausababishi na hormone imbalance. Homoni zako ziko sawa, lakini unajikuta huna hamu ya tendo la ndoa. Lakini sio tu huna hamu, bali hata ule mume wako tu akikugusia swala la tendo la ndoa unachukia kweli kweli, yani kama vile sio kwa kwambia jambo baya la aina gani, la namna gani. Hii ni ishara kwamba wewe utakuwa una mashetani tayari amekusibu. Na moja kati ya sifa za mashetani kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'an, wayata'allamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Moja katika kazi ya mashetani ni kuwafundisha watu yale ambayo yanafarakanisha kati ya mtu na mke wake. Kwa hiyo kuingilia ndoa, ukajikuta wewe ndoa yako unachukia lile tendo la ndoa ama hulipendi, unakosa hamu ya lile tendo la ndoa, hii inaweza kuwa ni njia mojawapo ya mbinu ya shetani kuweza kuivunja ile ndoa. Kwa hiyo ukiona dalili hizi, basi ujue wewe utakuwa unasibana na shetani, na ni vizuri ukachukua hatua za haraka kutafuta ufumbuzi.
Dalili ya nane, kuhisi vitu vinatembea mwilini. Kuhisi vitu vinatembea mwilini. Ukienda kwenye vipimo vya kibiolojia hakuonekani kuna shida yoyote katika damu, lakini mwilini nasikia vitu vinatembea kama vidudu si vidudu, vichomi si vichomi, vinatembea katika mwili. Hii ni ishara kwamba wewe utakuwa umesibiwa na mashetani. Dalili ya tisa, kutetemeka au kutingishika bila sababu pamoja na kulia au hasira zisizoelezeka. Hizi pia ni katika dalili za mtu mwenye mashetani. Ukajikuta mwili wako kuna wakati una vibrate, unatetemeka tetemeka hivi, au unajikuta kuna baadhi ya nyakati unalia, au kujikuta baadhi ya nyakati unatingishika mwili tu, au unajikuta tu umekuwa una hasira, yaani hasira ambazo hazieleweki eleweki, yani chanzo chake hakuna jambo baya lilofanyiwa au mtu aliyokuudhi, au unajikuta uko serious, tumekasirika, hutaki kuongea na mtu, si ajabu unapenda tu ukakae ndani kwako ukajifungie peke yako huko, usikutane na mtu. Hii ni ishara kwamba wewe utakuwa umeathiriwa na mashetani. Na dalili ya 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Leo unajikuta mwili wako unakuwa ni mzito, na hasa wakati mwingine kwenye ibada au katika mambo yako tu ya kimaendeleo, mwili unakuwa ni mzito kiasi kwamba kama vile umebeba mzigo. Hii ni ishara miongoni mwa ishara za mtu mwenye mashetani. Kwa hiyo kwa somo letu leo la awali ya kwanza kabisa kwa kuhusiana na elimu ya kuhusiana na dalili za mtu mwenye mashetani, tuishie kwenye kipengele hiki cha 10. Insha Allah kwenye somo linalofuata tutataja vipengele vingine ambavyo vinaeleza jinsi gani ya kuweza kujitambua kama una mashetani. Hakuna sababu ya kupiga ramli kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza pale aliposema innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, kwamba hakika innamal khamru, hakika ya pombe, wal maisir na kamari, wal ansab wal azlam na kuabudia masanamu na kupiga ramli, rijsun min amali shaitan, ni uchafu na ni katika kazi ya shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi jiepusheni na tabia za kucheza kamari, jiepusheni na tabia za kuabudia masanamu, jiepusheni na tabia ya ulevi na jiepusheni na tabia ya kupiga ramli, kwani hizi zote nne ni katika kazi za sheitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, kujiepusha na tabia hizi nne itapelekea wewe kuwa ni miongoni mwa waliofaulu. Kwa hiyo kwa yule ambaye atajiona amehusika moja kati ya hizi dalili, basi unaweza ukawasiliana na daktari kwa ajili ya kufika hapa kwenye kliniki yetu ya Kamna Hijama Clinic Center ili uweze kupata matibabu stahiki pasi na kupiga ramli. Utafanyiwa ruqya sambamba na utapata dawa, utafanyiwa pia hijama ya kwa ajili ya kuondosha haya mashaitani, na hatimaye Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atakujalia shifa. Kamna Hijama Clinic Center inapatikana Dar es Salaam kwa mkoa wa Dar es Salaam, inapatikana mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala, lakini maeneo ya Chanika Buyuni kwa Singa. Ukishuka hapo Buyuni kwa Singa, basi ukipiga tu simu kwa mawasiliano ya 0764 70 64 48, 70 0764 70 64 48, au unaweza ukapiga namba ya ofisi 0758 51 91 16. Ukafika hapa kwenye kliniki yetu ukapata huduma muhimu ikiwemo sambamba na vipimo makini vya kibiolojia kwa ajili ya kubaini changamoto mbalimbali za kibiolojia na hatimaye kupata matibabu kwa uhakika na kwa njia salama. Kwa haya machache, sina la ziada. Ni mimi daktari wako Dr. Omar Kamna kutoka mkurugenzi kutoka Kamna Hijama Clinic Center. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum.